Mikono yako tingiza. Hebu tingiza shangwe na vigelegele, tingiza, tingiza. Tingiza shangwe na vigelegele. Wachilia. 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 Karibu sana, Your Excellency. Welcome, sir. Welcome.
Mwandi Kibaki nande kingi. Kibi. Kibi. Nande. Kibi. Kibi. Nande. Mwandi Kibaki nande kingi. Mwandi Kibaki nande kingi. Ina Nathifa utikirwa ine kura iyo. Ine kura iyo. Ine kura. Iyo. Haya, haya, haya. Thank you so much.
Gavana wetu mtarajiwa ambaye tunajua tarehe 9 mwezi wa 8 ndiye tunaenda kurudisha akamilishe ile kazi alianza. Niko sure kila mtu ambaye pia anaishi hapa Garissa mumeona ile mashida ambayo tumepitia kutoka Gavana Nathifu atoke, na ndio sababu tunasema sasa ni wakati wa Nathifu kurudi. Ni wangapi wanakubaliana na mimi? Ni wangapi wanakubaliana watampatia kura tarehe 9 mwezi wa 8? Haya, asanteni sana. Kile ningependa kuambia Mheshimiwa Governor ni kuwa sisi kama Wameru pia tuna matako yetu ama matarajio yetu, kwa sababu tunajua unaenda kuingia kama governor wa Garissa. Kitu ya kwanza, sisi katika government yako tunahitaji utuconsider kama Wameru. Tunakuomba ukiingia uwaconsider. Kitu ya pili, unajua sisi kama Wameru biashara yetu kuu hapa ni miraa. Na ukiangalia wafanyikazi wetu, wanabiashara wetu wa muguka, saa hii wanauzia miraa kwa barabara. Tafadhali mheshimiwa, utapoingia angalia watu wetu, uwapea tafadhali kiwanja ndio waweze kufanya kazi yao bila kusumbuliwa. Na la mwisho, nitakushukuru pia kwa ile ardhi ulitununulia Madogo kama ya Wakristu ikiwa makaburi. Tunakuomba hiyo ardhi kidogo kidogo imeguzaguzwa, kuna watu wanajaribu kunyakua nyakua. Tafadhali ukiingia, jaribu tusaidie tufanye fencing. Asante sana.
Nikiongea mimi, Your Excellency, kama patron wa jamii ya Wameru, mtu ambaye amekaa hapa miaka mingi sana. Mimi nilikuja hapa nikiwa 20 years old, na saa hii I'm 37 years old. So I've been here for the last 17 years. So mimi hapa ni mwenyeji. Kioria huwezi nichengenya, si ndio? Wale marafiki zangu wananijua vizuri. So wa family ya kina Nathif ni watu unaweza ishi na wao vizuri, mnaweza fanya biashara na wao, na ni watu ambaye ni majirani zetu. Si mnajua side ya Modogashe huko ni majirani zetu wazuri. Hata saa zile mimi nikiwa mdogo, wale walimu walikuwa wananifundisha wote walikuwa wanasoma Modogashe. Your Excellency, mimi nilikuwa kwa ile committee ilikuandikia Memorandum of Understanding ya 2013 tukiwa Christian community, na nikiwa mmoja wa wale walikuwa brain behind ile usaidizi tulipata kwa serikali ya Nathif. Sisi ndio tuliandika proposal ya kurequest makaburi. Mlipata, hamkupata? Sisi ndio tulikuwa Brain behind the proposal ya kutujengea mochari. Mochari mko nayo, si ndio? Sisi ndio tulikuwa brain behind proposal ya kuandika madaktari wetu because Nathif ndio pioneer governor wa Garissa. So waliandika watu wetu wengi. I think sidhani kama kuna daktari amewahi andikwa kazi kutoka Nathif atoke kwa shukani. Iko? So mimi niko na historia mzuri ya Nathif. Na by that time mimi wacha niseme tu la ukweli, 2013 mimi sikumuunga Nathif mkono. Na wengi wenu hawakumuunga mkono, si ndio? The same thing 2017 mimi sikumuunga mkono na wengi wenu hawakumuunga nini? Lakini this time round tarehe 9 mwezi wa 8 tarehe saa 2 asubuhi gavana wa Garissa atakuwa nani? Si mnajua watu wetu hupiga kura asubuhi? Sana sana nyinyi akina mama msichoke kukaa kwa line, sawa? Mkikuja asubuhi muamke mapema by 4. Actually last election by that time serikali ilikuwa na sisi sana. Si mnajua hivyo? Sasa mobilization sisi ndio tulikuwa tunafanya. Tulikuwa na watu tulikuwa tunaita oversight team ambayo ilikuwa ina mobilize watu kutoka kwa manyumba na boda boda kuwapeleka kwa vituo ya kupiga nini. I think mimi by saa 6 mchana nilikuwa nimemaliza kazi yangu na nikaenda kupumzika because watu wetu wengi walikuwa wameshapiga kura, si ndio? So this time round ninamuomba by saa 10 asubuhi tukue kwa kituo ya kupiga nini. Ikifika 6 asubuhi tukue sisi ndio watu wa kwanza kupiga kura. Sawa sawa?
Mimi nitaongea kidogo kwa sababu mzungu anasema history repeat itself. Halo? Halo? Tuko pamoja? Kwa hivyo jamani, mimi tu ni ombi ningeomba kwenu na sisi kama jamii. Wakati Gavana Nathif alikuwa amekalia kiti, mimi maajabu ni kwamba nilikuwa nakimbia kwa ofisi nasema walimu waajiriwe. Hata nafikiria wewe ulikuwa kwa ugatuzi, si ndio? Wewe si ulikuwa kwa ugatuzi? Si ulifanya kazi? Si usimame hata watu wakuone tu kama ni kadha ulikuwa. Simama tu, aibisha shetani. Huyu alikuwa katika kazi ya ugatuzi. Nikapatiwa nafasi 10 ya ECD teachers. Nikapatiwa revenue watu wa 4. Jamani, what God can do, no man can do. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba sisi kama jamii ya Wameru tuliangaliwa na jicho mzuri, kwa sababu Gavana Nathif kwake hakuna mambo ya boundaries kuingia. Ukienda pale unaingia tu vua. Ukikutana na officer pale in charge kwa mlango anasema unakuja, unaingia. Kwa hivyo tunataka mtu huyo ambaye inaitwa kumwangalia haitakuwa ngumu. Accessibility, it is very important. Mtu ambaye unataka kumuona unamuona hata usiku wa manane. Huyo ndio kiongozi, sio kiongozi? Huyo ndio kiongozi ama sio kiongozi? Basi mimi ninawaomba kwa sababu ninajua huu ni wakati wa kutembea na ni vizuri turudishe gavana wetu Nathif Jama kwa ile kazi ambayo imebaki akamilize. Kwa sababu kuna vitu mingi sana nikimention ni vitu vizuri ama mambo mazuri ametutendea. Kimeru kiuga kiarara na mpara irikana muntu akethi atia? Kiarara na mpara kirikana muntu akethi atia? Your Excellency, hiyo maana yake ni kusema mtu akilala na njaa anakumbuka mtu aliyempea chakula. In Meru language ndio inasema hivyo.
Asanteni sana. Kwa hakika nina furaha kubwa sana kupata hii fursa ya kukutana na watu wa Meru leo. Hata sikumbuki kama 2013 ama 2017 nilipata fursa kama hii. Nafikiri leo ndio first time, na ningependa kumshukuru sana rafiki yangu chairman Daudi. Mimi namuita Daudi ingawa jina ni David, si ndio? Na pia patron Mr. Kinyua, asanteni sana kwa kupanga huu mkutano, mkutano mzuri sana, mkutano ambaye hakika ni wakati wake ni wakati bora kabisa, na nasema kwamba mimi what I know, ile kitu ambayo mimi najua vizuri, Wameru kwanza kabisa ni watu business community, si ndio? Ni watu wa biashara. Kwanza tuanzie hapo. Si mambo tu ya kazi kazi na kupata kazi kwa county government. Hiyo itakuja, hata hapo mbele ilikuwepo, lakini kwanza nianzie kwamba watu wa Meru ni watu wa biashara, ni watu wanajitegemea, ni watu wa kufanya kazi. Huu mji wa Garissa for the last 5 years biashara imekufa, ama namna gani? Si imekufa? Ndio kwanza, kitu ya kwanza, mimi nikikutana watu wa business community, I know huo ndio mlio wao, wanalia. Watu wanalia mpaka wamechoka. Where is the money? Pesa imeenda wapi? Ile pesa ambayo ilikuwa ikicirculate imeenda wapi? Sasa tunasikia kwamba eti mshahara ya wafanyikazi, hebu msikize maneno haya, maneno ya ajabu sana. 500 million ati ndio mshahara wa wafanyakazi, ndio kila mwezi ati payroll. Mimi nikajiuliza kweli jamani, hiyo mshahara ya 500 million inaingia Garissa kweli? Hiyo pesa iko? Mimi nakumbuka wakati wangu nilikuwa na program ambayo inaitwa Ugatuzi na Kazi. Sijui mama amesema afanya kazi hapo pia. Nilikuwa na wakina mama na vijana 2000 peke yake, 2000. Hiyo 2000 kila mama, kila kijana alikuwa akichukua mshahara wa shilingi 10,000 net. Ukipiga 10,000 kwa 2000, 2000 ni 20 million kwa mwezi. 20 million only, sio 500 million. Hiyo 20 million mama anachukua, anaingia Suq Mugdi, anachukua, anaenda kununua vitu zake, na pesa ilikuwa iki circulate, si ndio? Sasa tunasikia 500 million na hatujui inaenda wapi. Kwa hivyo kitu ya kwanza sisi ni kurudisha biashara ya mji wa Garissa. Mimi nikirudi, first step yangu kwanza ni kuhakikisha kwamba kuna money circulation, kwamba watu wote business community kwanza wainuke, business yao iamke, watu wafanye kazi. I did not mind. 2013 mimi sikujali kwamba huyu amenichagua, huyu hakunichagua. Mimi nilipoingia kila mtu amefaidika kiasi kutokana na kaunti hii, ama sivyo? Wameru kwa kaunti walikuwa ndani. Hakuna mtu atasema kwamba Wameru hawakupata kazi, hata kama ni kidogo walipata kiasi, si ndio? Mimi nakumbuka one day nilikuwa nikirelease walimu wa ECDs. Hata hiyo picha mpaka leo niko naye. Karibu walimu nafikiri 10, 14 walikuwa ni Wameru. Sijui sema kama wako hapa ama wamepotea, labda wamefutwa, kwa sababu nimesikia kwamba hata wengine maana nyumbani, si ndio? Hiyo ndio shida. Lakini sasa nikirudi, Wameru watachukua kiasi kubwa kabisa kwenye kaunti hii. Mimi niko na nia kubwa sana ya kujenga markets moja. Kwanza market kubwa ya Garissa hii Suq Mugdi itajengwa. Hiyo nimetangaza na hata plan yake iko, tumetayarisha. Suq Mugdi, kama mko ndani ile space yenu, kila mtu ambaye yuko kwa Suq Mugdi sasa hivi ataandikwa, jina yake itaandikwa vizuri na hakuna mtu ambaye atakosa space yake. Kuna watu wanafanya siasa hata kwamba ati soko ikijengwa wale watu wa mbele watatupiliwa mbali. Sio kweli, msidanganywe. Tutafanya temporary market ya watu kuendelea na kazi yao ikiwa huku tunajenga. Ikishakamilika watu watarudi kwa sokoni, si ndivyo? Pia tunatarajia kujenga soko mbili tatu ingine katika Garissa ili watu wapate kufanya kazi yao, wakina mama, wakina youth. Upande wa youth niko na plan kubwa sana ya kuleta, na hii itawasaidia sana kwanza Wameru, Youth Development Fund. Kutakuwa na fund, pesa ambayo tutatenga kando kwa budget ya county government ili vijana wa Garissa wakiwepo pia youth wa Wameru wafaidike. Kwa hivyo youth yeyote ambayo ako na business idea nzuri kuja naye tuiangalie, na nitakuwa na committee. Nitakuwa na committee ya Wameru pia wanisaidie waone ni nani youth ambaye anafaa asaidiwe ili ajiinue kibiashara. Tutampatia pesa. Hiyo ni lazima, kwa sababu hatuwezi tukasema kila kijana, kila msichana yani waingie kwenye kaunti kikazi. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Kila kabila wanasema tunataka kazi.
Ni kweli watu hawana kazi, watu wamechoka, lakini haiwezekani kwamba kila mtu apate kazi kwenye county. Kwa hivyo tutaanza mradi wa biashara kutokana na hiyo youth fund. Kwa hivyo mimi yangu tu ni kusema kwamba huu safari hii ikiwa vile alivyosema Patron Kinyua, ikiwa 2013 sikubahatika na vote kubwa sana wa Meru, ikiwa 2017 pia sikubahatika, si safari hii mtanipatia kura? Ha? Hebu nione mkono, mtapatia kura safari hii? Ama mtampatia Korone? Huyo hafai. Wacha niseme kwa Kiswahili, huyo anafaa kweli? Huyo wachana naye. Kwa sababu ikiwa na ikiwa ni mambo ya kukimikima ila pesa, hiyo pesa nimesema mchukue mkule, ni haki yenu. Si ndio? Basi, lakini kura hafai. Sawa? Asanteni sana, mimi yangu itakuwa ni hayo tu. Ya mwisho nataka tu kujua nyinyi ni watu Azimio ama ni watu wa pande nyingine? Basi sisi Azimio, ningependa pia muangalie hali ya candidate wetu ambaye ni president wetu, anaitwa nani? Raila Amolo Odinga. Na, asanteni. Upande wa senator, wajua, by the way, wacha niwaambie, elections ndio tu itakuwa ni Monday hiyo ambayo inakuja. Senator wenu ni nani? Abdul Haji, si ndio? Ama kuna mwingine? Hakuna mwingine, ni hiyo tu, si ndio? Bas wenzangu wa Meru, mimi nimefurahi. Sawa, so wacha nimalizie hapo nikisema kwamba nimefurahi tele leo na nimefurahi sana sana, na kweli wa Meru wamejitambua na mimi pia nitawatambua vizuri, si ndio? Asanteni sana, mbarikiwe.